Is everything okay?
Tony?
And I'll take you home, you home.
Oh yeah. Here we go. Mawazo sio suruali, hayapunguzi kwa mkasi, yanapunguzwa kwa bia, yawe modo sio bwanga. Hakika ni majanga. Huyo hapa njemba ambaye tunamuona hapa anaitwa Tony. Ana stress mpaka usoni. Kuna wakati waga anawaza mpaka bicho linaongezeka upana kwa ajili ya mawazo tu. Na ndio maana mdau hapa yupo hapa bana kunywa bia ili kuweza kupunguza mawazo. Kinachompatia jamaa stress ni swala la kutokupata mtoto. Na sio kwamba yeye na mkewe hawana mtoto, la hasha. Wamebahatika kupata watoto watatu, lakini kwa sasa wanahitaji mtoto mwingine ambaye ni wanne. Ila shida inakuja kwenye kupatikana sasa huyo hapo mtoto wa nne, hapo ndo balaa shughuli. Ni hapa ndipo Tony na mkewe akaamua kwenda kwa daktari hospitali kwa ajili ya kuonana naye aweze kuwasaidia aweze kusaidika kupata mtoto mwingine wa nne huyo hapo ambaye anamhitaji kwa sasa. Jamaa akawa anafunguka anamwambia dokta kuwa amekuwa akitumia staili tofauti tofauti na mkewe kama vile popo kanyia mbingu, baba kapata mtoto, kifo cha parata kile kifo cha mende, mkurufu kwicho, popodoza sikarakababapa, isikodo pukurunywito, kibakubaku. Lakini zopo staili zote zimeshindikana kuweza kumpatia mkewe mimba. Kwa hiyo jamaa akawa anamwambia dokta kama vipi aweze kuwasaidia kuweza kujua tatizo ni nini, maana kati yao hakuna mgumba wala tasa, na ndio maana wameshafanikiwa kupata watoto watatu hao, na kwa sasa wanahitaji wanne, ila hapo ndipo ambapo changamoto ipo ya kumpata huyo hapo mtoto wa nne. Dokta akaanza kuuliza maswali na kutaka kujua kama wameshawahi kutumia zile pale dawa za kuzuia mimba. Jamani mkewe kwani walificha? Akawa anasema ni kweli dokta, sisi hapo hizo hapo dawa tumetumia sana tena zaidi ya miaka kama miwili hivi, na tulikuwa tunatumia kila siku, lakini hatukujua kama labda baadaye zingeweza kutuletea madhara. Na wala hayakuwa maamuzi ya mtu mmoja, bali mume na mke walitulia na kuafikiana kwamba waanze kutumia hivyo hapo vidonge vya kuzuia mimba, na wametumia bila hata kupata ushauri kutoka kwa daktari. Walinunua tu hizo hapo dawa kwenye maduka uchochoroni chochoroni na kuanza kwenda kuzitumia. Na baada ya vipimo kufanyika, mke wa Tony akagundulika kwamba imepata athari baada ya kuwa anatumia vile pale vidonge vya kuzuia mimba. Hey, ni hatari. Inaonekana presha yake imepanda, damu imeganda na mzunguko wake wa hedhi umevurugika kabisa. Yaani umevurugika vibaya vibaya mno. Zamu ya Tony naye kufanyiwa check up kama yupo sawa ikafikia. Na baada ya majibu kutoka ikagundulika na tatizo la testicular tension, ama kwa Kiswahili wanasema kupinda kwa makende. Yaani makende yake yamepinda, yapo sawa mle ndani. Hii kati ya matatizo mabaya kuwahi kutokea basi ni hili hapa. Waga linatesa, ni hatari. Ukipata hii hapa changamoto ya kupinda kwa makende, basi jua damu lazima ishindwe kujizungusha katika ile pale utaratibu wake au katika mwili wake ambao unatakikika. Na ndio shida ambayo jamaa kaipata hapa. Yaani wote wawili mke na mme wana changamoto. Na kwa sababu ili hapa swala la kupinda kwa makende limetokea kama vile dharura, kwa hiyo inabidi ufanyike upasuaji sasa hivi wa haraka. Wakisema tu achelewe ndani ya masaa kadhaa, basi hizi hapa kende zake zitakufa, itabidi tu azing'oe na kuzitupa huko. Ili kuweza kumwokoa huyo hapa jamaa inabidi wafanye fast haraka haraka shasha. Jamaa anaogopa, maana si ugonjwa mzuri. Tony kusikia makende yake yamepinda na anatakiwa kufanyia upasuaji alishtuka na kuanza kuogopa na weseka, anaogopa jamaa. Na hii hapa ni kwa sababu kaambiwa akichelewa tu kufanyia upasuaji basi makende yake yanaondolewa na atakuwa hana tena kitu, atakuwa emtele. Kwa maelezo ya daktari, hata kama ungekuwa lazima ungeogopa. Yaani manyungurusi yaondolewe kizembezembe vivi. We! Na hii hapa ni kwa sababu ule pale uwezo wa kuzalisha unakuwa hauna tena, unakuwa tu unafanana na yule pale Uncle T ambaye ni mwanaume lakini anafanana na binti. Lakini hapa mchawi pesa tu anatibiwa akiwa na noti. Jamaa ana stress nyingi. Kimwili yupo hapa lakini kiakili hayupo kabisa hapa. Da, matatizo haya. Kichwani anawaza mengi. Na kumbe hata mbwa wake Manunu alishaga kupata tatizo kama hilo. Lakini baada ya kumpeleka hospitali akafanyiwa upasuaji na akapona kabisa, lakini maumivu yake yalikuwa makali mno. Kwa hiyo hata yeye hapa pia akifikiria hata kama atapona, lakini balaa la maumivu ambalo atalipitia sio la mchezo hata kidogo. Kwa hiyo anawaza wanafanya mchezo madokta wanayapasua makende wanayaweka kwenye kidishi na tena wanayarudishia tena mle mle ndani kwenye mfuko wake. Wewe, maumivu yake inasemekana ni makali zaidi hata kukalia sindano. Hivi punde tu operation inatakiwa kuanza. Kwa hiyo dokta akawa anamwambia Tony ajiandae kwa ajili ya kuanza hiyo operation. Ile jamaa kuambia operation inaanza sio muda, akaanza kueseka na vibrate.
Yaani amepagawa kabisa, amechanganyikiwa, anaongea vitu ambavyo hata vieleweki. Mara simi sijui niwekeni hapo movie ya Jason Statham, nataka niangalie kidogo ndipo tuendelee na operation. Mara nileteni ulanzi na maandazi ya ngano ninyo kwanza. Mara nifunguleni mziki wa bolingo niengule kidogo ili nipate munkali wa kufanyia operation. Yote jamaa sio kupenda kwake, bali kachanganyikiwa. Ila kitu kingine ambacho kinampatia hofu zaidi, anajua hizo hapo kende wanazing'oa kabisa, atakuwa ana kitu. Na hiyo ndio hofu yake kubwa kuliko hata hizo hapo zingine zingine ndogo ndogo. Yaani inamaanisha ukiacha na maumivu. Hili hapo swala la kung'olewa hili, ana hofu, ana wenge. Angalia tu hata ambavyo anatazama huku na kule. Japo kiuhalisia wala sio hivyo. Wanachokifanya tu wanazipasua, wanazitibu, na baada ya kuwa tayari wameshazitibu wanazirudishia katika mfuko wake. Mambo ni hivyo tu simple. Lakini kwa sababu jamaa ameingiwa na mawazo mengine kabisa na kuanza kuyachanganua tofauti tofauti, dokta kuona mgonjwa anaweseka mno, akaamua kumwashia video ambayo inaonyesha jinsi gani ambavyo operation hii hapo itafanyika. Jamaa licha ya kuangalia hapa video, lakini bado hofu na mashaka yupo naye, anawazia kende zake tu. Dokta kuona muda unaenda na operation bado haijafanyika, ni hapa ndipo akaamua kutumia taaluma yake ya kuweza kumfanyia counseling hapa mgonjwa ili aweze kutoa ile pale hofu ambayo yuko nayo. Akamwambia punguza wenge kijana, pia punguza munkali, wewe utulie. Hayo mawazo yako sio kusema sisi hapa tunakutoa yapo makende yako tunayang'oa utabaki hivi hivi, hapana. Hilo swala sisi hapo waga tufanye kabisa. Kazi yetu sisi hapa ni kukufanyia operation, tunakutibu na unabaki vile vile na kurudi na nguvu zako kama kawaida, na ukipiga vitu basi lazima tu mke wako atapata mimba, sawa? Na baada ya kuwa tayari tumesha kutibu wewe, pia mama Chanja wako yapo pia tutamtibu naye atakuwa sawa kabisa kama ambavyo utakuwa. Hili ni swala dogo tu, wala haina haja ya kuogopa. Kwa upande wa jamaa tuweze kumlaumu kwamba eti sijui kafanya nini ndio maana kupata uwapo ugonjwa wa makende, hapana. Kwa sababu tatizo hilo hapo waga linatokea tu bila kuwa na sababu zozote zile ambazo ni za wazi. Ila kwa upande wa mama Chanja hapo ni shida ambayo yeye mwenyewe pia akajitakia. Anajua kabisa vile pale vidonge ukivitumia kwa muda mrefu na tena bila hata kuzingatia ushauri kutoka kwa daktari, ni lazima tu kuna siku utakuja kupata matatizo, haijalishi kwamba ni leo, kesho ama baada ya miaka 5 ama 6 mbele. Bwana Tony baada ya kupewa hapo counseling, ikaonekana kama tayari ameshaelewa somo. Sasa operation ikawa inaanza. Tony sikapata tena mshtuko na kuanza kuweseka. Mawazo na matukio mabaya mabaya yakaanza kuzunguka akilini mwake. Anahisi kwamba hivi vitu ambavyo anavifikiria ndo ambavyo vinaenda kumpata kwa muda huu hapa ambao anafanyia operation. Maruerue ambayo yuko nayo yanamfanya kuanza kuona mambo ya ajabu. Mara aone daktari ameota makende kwenye shingo, mara akitazama kwenye TV anakiona kikatuni kinamwambia ole wako ukubali kufanyia operation, watang'oa makende yako yote, wewe usikubali, acha ujinga. We. Wanachukua kishoka kama hiki hapo wanakukata kutokana na mshtuko ambao jamaa ameupata kazima. Ili anakuja kuzinduka hivi anakuta tayari operation imeshafanyika muda. Akawa anauliza kwamba hivi imechukua muda gani mpaka nimefanyia operation mpaka muda huu hapa? Wakamwambia wala haijachukua muda mwingi sana, ni kama nusu saa tu hivi. Operation imekamilika na kila kitu kimeenda sadakta bin murra. Hakuna tashishi yoyote ile ambayo imetokea katika hii hapa operation ambayo imefanyika hapa. Madaktari wamefanya kazi yao vizuri. Bwana Tony na mkeo walifurahi, wakawa wanaongea, wanacheka, wanapiga story, na baada ya kama ya wiki 2 hivi wakaruhusiwa kurudi nyumbani. Wakashukuru Mungu na kusema oh, haleluya. Wiki 6 baadaye dokta akawapigia simu kutaka kuwajulia hali, je, wanaendeleaje? Wanasema sisi tuko poa, fresh good. Makila kinga fulenga mwendo mchibu huyo. Hainaga ushanta wala udalangea. Mdomo gundi gundi, mdomo matemate, mdomo uteute, ni mwendo wa twa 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 twa. Na hapo tunamuona mke wa Tom tayari ameshapata kibendi. Anajisikia kichefuchefu akainuka na kwenda kutapika huko. Yule mtoto ambaye alikuwa anamhitaji tayari ameshampata, bado tu kuwa naye. Ndiyo, kwa sababu mama Chanja tayari kasha daka mimba. Kwa hiyo hapo anasubiri tu mtoto azaliwe basi. Zile shida na changamoto zote ambazo alikuwa anazipitia kwa sasa hakuna tena. Ile furaha ya awali ambayo alikuwa nayo imerudi tena. Kwa hiyo ndani ni furaha tu, wana enjoy, wanacheka. Ni raha. Na wapo ndo mwisho kabisa dubwana letu ili hapa chao.